Wewe kama kawa kama dawa. Leo ni chanuliwa na Mursil. Kwanza nimefurahi leo. Leo nimevaa leo timu moja amazing hapa pale mtaani, inaitwa Kibra United. Nafurahi sana president jana, president wetu mwenyewe alichukua yako pale 001, imeandikwa Uhuru 001. Nafurahi sana timu yangu wenyewe from Kibra pale mtaani. Anyway, guys, leo tunataka leo tuongelee kitu fulani hapa leo. Tunataka kuchanua wale wase wako pale mtaani sana sana. Na pia wale wenye pia kwa Gulf pia lazima watalani. Sawa? Ni hivi. Kama unataka kuja Gulf. Kama unataka kuja Gulf. Sawa? Hauna anything, hauna passport, hauna anything. Unaanza aje? Unaanza aje? Ya kwanza, my friends, wenye mko nyumbani, wacheni hivyo, wacheni kuburukia vitu hivyo kwanza. Tafadhalini. Mnauliza maswali zingine ngumu ngumu, hata mtu anashindwa atauliza aje, ataanza aje. So mimi nimekuja hapa kukumekia work easy. Utaposikia hii video na unataka kazi hapa majuu, uwe Gulf country yote, any country, diaspora ama wapi. First of all, take things slowly. Take things slowly. Kuna mtu anakaa mtu anakuuliza, niaje bro? Mshahara wako ni pesa ngapi huko? How bro, how? Nisaidie, nisaidie. Unalipa how much? Mshahara yangu na wewe unataka kazi inakusana na wapi by the way? Right? So tufanye hivi, kama uko hapo nje unatafuta kazi, ya kwanza please arrange your documents. Arrange your documents. Uliza yule jamaa wako majuu. Ni aje bro? Ulikaa na kampuni gani? Ama ulifika aje majuu? Ama ulifika aje hapo pale huko? Atakwambia ni aje hapa vile nilifika, nilifanya hivi na hivi na hivi. Lakini pia mko pia hapa pia nyinyi, ulizeni kwanza. Je, huyu mtu kabla hajaanza any process mwambie, je, uko na passport? Because mimi sasa sometimes nasaidia mtu, inafika mahali hadi nampa namba agent, anakam kuniambia ati sina passport. Seriously? Seriously? So uliza kwanza, uko na passport? Ata hapo ndo ataanza, sina passport. Sasa mwambie arrange your papers, apply passport. Ukishapata passport unikujie. Si ndio tumeelewa? Basi. Kama uko pale nje mtaani Kenya, ukishatafuta passport, ukisha apply passport, wakati unaongojea passport please, wakati unaongojea passport, acha maswali tena za kijinga. Hii cheki hiyo ndege nitajilipia, hii hiyo kazi nitajilipia. Swali gani hizo? Relax, tafuta passport kwanza. Wakati unatafuta passport, ukishapata passport si final. Kuna mapesa za medical, kuna pesa za kuregister kwa agent, kuna nini. So wakati unatafuta passport unaweka subra huku kufanya kazi ndogo ndogo. Ndio unafanya kazi, time inaenda ya kupatia process yao passport. Si ndio tumeelewana vizuri hapo? Tumalizana na mambo ya kutafuta passport. Sasa umpata passport. Ukishika passport kwa mkono, kuja kule jamaa. Ni aje bro? Ni aje sister? Nimepata passport. Kindly, what is the next step? Nitaifanya. Ndio atakwambia vizuri, next step atakwambia agent gani alikuja nayo. Na pia kama pia uko hapa Gulf, hawa vijana ama wasichana pale nyumbani, kindly try kuambia ile agent ulikuwa nayo na ile legit, at least wakuje nayo. Na usijaribu kuambia ile yenye uligongwa pia agongwe. Kuna watu wengine hapa hivi wanataka kulipisha kisasi na kisasi. Ati juu uligongwa mwingine pia agongwe. Hapana. Just mwambie hapana, hiyo agent ukienda kwa agent hiyo fulani, hapo utakaa hapo utagongwa. Fanya hivi, enda kwa ile nyingine. Lakini sasa kuna sasa challenge tunapitianga. Kuna agent mmoja alipata kazi tu hivi hivi, like anaanza kwa huko nje nje akapata tu kazi hivi hivi, ile tu ya abruptly akakuleta. Hiyo ilikuwa bahati yako. So ambia huyu enda place fulani, building fulani, hiyo agent iko imeregistered na iko na kila kitu hapo ndani. Kama wewe na pia kama uko pale wewe nyumbani, ukishapatiwa agent, acha mambo za agent wengi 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 wengi. Kuna mmoja atachukua passport yako atakaa nayo hadi siku utaiona itakustress, itakustress, itakustress sana. Juu hao maagent huchukua passport yako ili usiwatoke, ili wakuwe standby hapo. Lakini huyo agent, mimi agent najua wachukue passport zao sana sana. Agent kama anachukua passport yako, jua anakuweka standby in case, yani hiyo anakuweka in case upate, in case, imagine in case upate kazi, in case, sawa.
So kama umeenda pale ofisi, umeona obvious siku hizi kuna hiyo license kwa frame hapo hiyo, kwa frame umeweka license. Yeah. Wewe peana register, ukisha register utaambiwa when utarudi ama utapigwa simu when. Enda nyumbani. Ukishaenda nyumbani, sasa kwa sasa ile sasa pesa medical. Anza kutafuta pesa medical pole pole, pole pole. Tafuta pesa weka, tafuta pesa weka. Ili usikuje kusumbuana na watu hapa hivi ati yo nitumie pesa medical sina medical. Oh, si bro, wanataka leo nifike leo emergency leo, wamenipigia simu nifike tao sina 30 bob. Ukishapata hivi passport hivi, jua safari yako imeanza kufanya nini. Kama unataka kutoka nchi ya nje, jua safari yako imeanza hapo. Anza kuweka pesa ya medical in case oh, mambo za COVID-19 sijui kama imeisha ama haijaisha, hizo vitu mambo za hizi tu vitu ndogo ndogo ziko. Hata kama bado kwa commission, bado kwa commission. Haya. Kuna hapo kwa commission, acha niongelee kwa commission. Hapo kwa commission kuna agent wengine si lazima ulipe. Kuna wenye lazima ulipe. Na pia kulipa commission ni is your luck. Ni bahati yako. Kuna mtu ako na hadi 200,000 Kenyan shillings lakini hawajakuja. Na kuna mtu hakuwa na shilingi moja lakini amekam free. Mimi naweza kuwa na pesa, cameraman wangu anaweza kuwa na bure free. Mimi niko sure ati mimi niko na pesa. Ile agent anataka pesa, mimi niko na pesa, niko na pesa. Lakini little did you know, huyu cameraman wangu atakuja free na mimi na pesa yangu either nigongwe ama niambiwe hakuna nafasi. Kukuja nchi ya nje ni is your luck. Si lazima ukuje. Na Mwenyezi Mungu amekuleta, si lazima ukuje. Hakungi lazima by the way, kama kuna passport, si lazima. Kuna mtu alipata passport 2015 to date hajawahi kujanga hapa. Na kuna mtu alipata passport last month, but leo tunaongea leo hapa leo ako quarantine ama ako place nyingine, anafanya nini? Anafanya kazi. So unaona, is two different thing. Bahati yako si ya mwingine. Wewe kuna maisha yako, wewe kuna maisha yake. Tumeelewa vizuri hapo hivyo. Wakati unatafuta passport, wakati ushafanya nini? Tuko pale kwa mambo za medical. Ukishafanya medical interview, ufanye interview upass, umeenda mtaani, umepass interview, tafadhali funga mdomo. Funga mdomo ni muhimu. Usitangaze tangaza watu ati hey, nasafiri kesho. Hey, naenda majuu. Hey, funga mdomo. Watu wa nje ni wabaya. Watu hapa nje ni wabaya sana sana. Wewe funga mdomo kabisa. Funga mdomo. Nakwambia ile ku experience my experience. Sisi ongea kitu sijui. Nakwambia ile kitu experience. Sawa? Funga tu mdomo, fanya vitu pole pole, fanya pole pole, fanya pole pole. Ile siku safari yako itakuwa. Ile safari yako itakuwa. Only tell only one person ambaye is your mother ama father. Hata bro yako si lazima, sister yako si lazima. Au ataambiwa na mama yako, ataambiwa ni aje tumesafiri. Wewe utaambia brother yako ama sister yako wakatangaze nje. Unaona, wakatangaze nje. So wewe fanya hivi. Wewe ambia mother yako na baba yako, ambie mama nasafiri, lakini usiambie kwanza wengine. Juu safari hii haijulikanangi kabisa. Kuna mtu pale hivyo nyumbani anataka kusafiri, si kusafiri, si kusafiri. Sikia vizuri, si kusafiri. Ameambia majirani, "Eh, naenda. Eh, naenda. Eh, naenda, naenda, naenda. Eh, brother, kama chukue kiatu hii, chukua buda nikupatia. Ah, hii jezi nikupatia buda, chukua. Ai, hii kapeti yangu, carpet chukua. Ai, hizi viti. Auction iko pale hivyo. Ai. Taxi ni pesa ngapi? 1000. Chukua 1000, mimi naenda majuu bana. Buda. Buda alifika airport. Alifika airport, alirudi mtaa. Alirudi mtaa. Ati sasa ati manze jo, hiyo ndege imeniacha manze. Hiyo ndege imeniacha manze. Hiyo ndege mbona? Nyamaza mdomo. Wakati unafanya kazi, tuachanuana hapa ni kuchanuliwa na Mursil, tafadhali kuchanuana. Nyamaza mdomo wako wakati unataka kusafiri. Until unataka uende kabisa. Sasa hapo watu wa majuu wako na lugha moja. Sio wana lugha moja, si wote. Mtoto wako Gulf, huwa na lugha moja. Eh, ni aje? Eh, bro, ni aje? Kwani ulienda? Ah, buda. Buda. Kwani sikuambia ilikuwa emergency? Manze ilikuwa emergency manze. Ah. Ilikuwa emergency bana. Ilikuwa manze emergency, mimi niko pale tu base tu, nimesikia ndege ndio hiyo. Si emergency, ni wewe mwenyewe ndio ulipanga, ulijipangia wewe binafsi. Ukishafika huko kusemanga ni emergency. Hiyo ndio lugha watu, ilikuwa ni emergency. Wataelewa kwa maana best yako atakusaidia na nini? Atakusaidia na nini?
Sasa hata ungemwambia angekupatia nini? Wewe jitoe kwanza, enda kazi, wewe umvute. Ukifika kazini utamvuta. Tumalizane hiyo. So hapo ndio safari ya kwanza yetu ya leo. Tumeanza kuchanana watu watakuja watu wenyewe na passport. Hao ndio hao tumetoka kwa mtu mwenye hana passport, ashapata passport, ashaenda interview, ameenda medical, amesafiri. Next time watu wetu tupatane. Ukishasafiri, umesafiri hivi, umefika kwa kampuni, what you have to do ukifika kwa kampuni pap hivi? Tunaongea through experience, sawa? Sasa this is experience. So next video, uko kampuni, what do you have to do next? Watu wetu, tupatane next video.